Wanapakia mizigo. Unavyoona kwamba meli ni kubwa, wanavyopakia mzigo huwa inachukua muda mrefu sana kidogo ya kupakia huo mzigo.
Okay. Kwa hiyo hii bahari inaishia tu pale au kule mbele inaendelea kidogo?
Kule mbele.
Bahari ni kubwa pia, inaendelea mpaka mbele sana.
Ndio.
Bahari ya Hindi. Kwa bahari ya Hindi kama tunavyofahamu ni bahari kubwa sana.
Kwa hapa ni mwanzoni tu. Okay. Safi sana. Imependeza. Okay, mimi nafikiri tumeshafanya vitu vya kutosha hapa na tunaweza tukamwambia mtazamaji kwamba ndo tumefikia mwisho. Sasa tunaweza tukamwambia jambo labda kama kwa ushauri zaidi ambaye hajafika kabisa kwenye bandari hii.
Sawa. Ni wengi sana ambao bado hawajafika kwenye bandari hii, lakini tunawaomba vijana wote wapate hamasa kwa ajili ya kutembea mikoa mbalimbali ya ambayo iko maeneo ya pwani, kuangalia bandari ambazo zimejengwa, kwa sababu ni bandari ambayo iko katika nchi yetu ya Tanzania, na kama iko katika nchi yetu ya Tanzania ni vizuri sana kuangalia utalii. Sio unakuja kuzeeka hujawahi kutembea kwenye utalii wa kuangalia bandari na bahari kama hiyo. Kwa hiyo ni vitu kimsingi ambavyo kwa mtazamaji na vijana wengi na hata ukiangalia wazee ambao wameenda. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanaotazama hii clip, tunaomba kwamba wote wapate hamasa kwa ajili ya kuja kuangalia vitalii kama hivi, kuangalia kumbe kuna maji, kuna pia kuna ukiangalia pia kuna boti, kuna ngarawa, unaona. Kwa hiyo ni vitu kutokana kwa sababu tunasafiri huku na kule, tumeona vipo vingi ambavyo tumeviona ambavyo ni vya msingi ambavyo kwa kweli kwa mimi sijawahi kuviona. Kwa hiyo karibu sana watazamaji ambao tuangalie tulichofaidika nacho, kwa sababu ni vizuri zaidi kuja kuangalia na kuja kutazama, kwa sababu ni moja wapo ambao ya kufresh akili, yani kutengeneza akili mpya, kwa sababu unapofika huku unapata kitu kipya kabisa.
Na huwa nasikia mtu ukifika mahali ukitembelea sehemu za utalii, kwa mfano mesha wanasema kutoka out, nasikia miaka inaongezeka, ni kweli?
Hapana, hiyo naweza nikaikataa kwa sababu ya kitu kimoja. Kuongezeka kwa miaka ni Mungu mwenyewe anakuwa amepanga, lakini kusema kwamba utakuja baharini au ziwani au kwenye bahari kama hii kupunga upepo, kurelax au kutoka out, eti kwamba miaka inaongezeka, hapana. Kwa sababu kutoka ni namna gani ya kurefresh akili, lakini pia kupunguza mawazo, au kama kuna kitu ambacho kimekusibu unakuja kukitafakari zaidi ili kwa ajili ya kupata majibu zaidi ambacho kimekushinda kidogo kufikiria. Lakini ukija hapa kidogo unafikiria kwa mapana na unapata majibu kabisa, lakini sio kuongezeka kwa miaka. Hiyo nadhani ni msemo ambao wanaosema tu, lakini sidhani kama kuna maana yoyote iliyopo hapo.
Sawa. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata msongo wa mawazo, si kwamba miaka inapungua?
Msongo wa mawazo kwa kweli unapunguza, kwa sababu pia sio kupunguza miaka tu, ile ni kama ukiwa na mawazo mengi ni sumu mwilini, inakujengea vitu tofauti ambavyo havileti mantiki zaidi, kwa hiyo ambavyo vinaweza vikakuletea shida. Unaona?
Kwa hiyo tunakubaliana wazo la kwamba mtu anapokuwa ametembelea sehemu kama hizo amerefresh mind, maanake anaepukana msongo wa mawazo kwa sababu ametazama vitu vizuri kama hivi.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kweli mtu yule kwa sababu amepunguza msongo wa mawazo, anaweza kaongezeka miaka.
Ni kuongezeka kwa miaka, siwezi nikasema kwamba naweza kaongezeka miaka, lakini ni kulinda afya yake. Sababu ukisema kwamba kuongezeka kwa miaka, maana yake ni kwamba umepewa miaka 50 utaongezeka miaka 10, wakati ni kitu ambacho hakipo kabisa.
Aha.
Lakini itakusababisha wewe kuwa na afya bora.
Afya. Okay, sawa sawa. Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na tumekwisha kufika mwisho.
Asante sana. Ndio.
Na ndugu mtazamaji, tumefika mwisho, na hii ndio bahari yetu ya Hindi, na hii ndio shehena zetu meli nini ambazo zinasafirisha mizigo. Ile ndio bandari. Watu wanapotua mizigo yao, makontena yako pale. Kwa pamoja tunadumisha utalii wetu wa Tanzania. Karibuni tena siku nyingine, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.